Kwenye sala ya kuombea dhabihu, kwanza niseme tu, katika misa takatifu tunajifunza neno la Mungu. Kila mara tunajifunza neno la Mungu, na neno la Mungu linatusaidia, linatufariji, linatuelekeza, linatufundisha katika kila misa. Na ni kila misa ni mpya. Watu wengine wanadhani kwamba misa, mbona misa sali mara nyingi inatosha. Kila misa ni misa mpya, sio ile ile. Ni kitu kingine kabisa. Unaona? Katika misa pia tunajifunza namna ya kutoa sadaka. Tunajifunza namna ya kutoa sadaka. Mara nyingi watu sadaka hawaelewi sadaka ni kitu gani. Sadaka lazima ikuume. Kama hupati maumivu katika sadaka unayotoa, ujue hiyo sadaka yako haitoshelezi. Mtu unapokwenda kutoa sadaka, unachagua ile chenji ya mwisho kabisa ambayo hata ukimpa mtu hawezi kuridhika nayo. Shilingi 100, shilingi 50, ukitoa nyingi shilingi 500. Zile noti 5,000, 10,000, 1,000, elfu sijui ngapi. Yaani huzigusi kabisa. Yaani unadhani kwamba sadaka ni kutoa hela ndogo ndogo kuliko zote. Kuna kigango kimoja nilikwenda siku moja, basi mtu ametoa noti ya 5,000 afu ameomba change. Anaomba nirudishie change yangu, mimi natoa shilingi 1,000. Kwa hiyo naomba 4,000 zirudi. Sawa, ndio maisha magumu. Lakini nataka kusema kwamba unapotoa sadaka, jaribu kutoa kitu kinachokuuma, kitu kizuri ambacho Mungu atakipokea kwa furaha. Mungu atakipokea kwa furaha. Toa kile kinachopendeza, kinachompendeza Mungu, hata na watu pia wakiona sadaka yako waone kweli huyu mtu amemtolea Mungu sadaka yenye kumpendeza.